Residents in Kisauni, Mombasa County. Now, to top story, and that is the wrath of Mother Nature. And despite the ironic absence of rain in Lungalunga constituency, Kwale County, hundreds of families are counting losses after their houses and crops were submerged as River Umma broke its banks due to heavy rains pounding neighboring Tanzania. The source of the river is in Tanzania, and one person has already been swept away. Our reporter Tobias Chanji was in Vanga and filed the following report.
Well, we're in Vanga ward of Lungalunga constituency in Kwale County, and the ironic of life here and calamity is that River Umma has broken its banks. And although this place is a dry area, or rather is a semi-arid area, the river banks have been broken by River Umma, whose origin is the neighboring country of Tanzania, and thus has affected hundreds, rather thousands of people who are living here. And as you can see behind me, we have some homesteads that have submerged in the water, and most of the crops have also been destroyed because of this flooding that has now gone for almost a week here. And what residents are saying that they are praying the government will come in and assist them in terms of food, in terms of clothing, and also on health facilities, because they say it's not raining here, but they are facing the consequences. Now with me is one of the area sub-chief who will just tell us maybe how the effect have been since the start of these floodings. Karibu katika mahojiano yetu ya KTN News. Utasogea tu karibu, tuanze na majina yako, kisha tuelezee tu labda athari hizi zimekuwaje.
Asante sana Bwana Tobias.
Nakushikia.
Kwa majina ni Mwanamisi Yondo Kasidi, Assistant Chief Jego Sublocation. Niseme tu kwamba haya mafuriko yameharibu vitu vingi sana, hususan vyakula. Kuna mimea mingi ambayo imebebwa na maji, kuna mahindi, tomato, mboga zenye zimebebwa. Kwa hiyo wananchi wa kweli mpaka sasa hivi hawana kitu, hawana chakula, hawana vitu, kwa sababu ni vitu ambavyo kwa wanauza wajipatie pesa ili watumie. Kama hivyo vitu sasa hivi vyote vimeenda, kwa kweli wananchi wanapata shida na maji mpaka sasa hivi bado yanazidi kuongezeka. Niseme tu kwamba mafuriko kwa Jego Sublocation kuna vijiji ambavyo mpaka sasa hivi vimeingiliwa na maji kama Tsuini, kuna Tsuini, Ziribe, Mwalewa. Tuko na Tsuini hapo, kuna kijiji kinaitwa Magangani ambacho kimezungukwa na maji hicho kijiji, hata wananchi hawawezi kuvuka kutoka kuja maeneo ya juu, hawawezi. Kwa hivyo mimi naomba tu tupate usaidizi ili hao wananchi wapate vyakula, wawe huru, waweze kujitegemea kwa maisha. Ni sawa, asante sana.
Shukrani kabisa. Labda pia tumuhusishe mwakilishi wadi wa eneo hili, labda tu Bwana Yusuf, tuelezee labda athari hizi, labda mlianza kupokea habari hii lini, na labda hali imekuwa hivi tangu lini, na sasa labda mnataka mfanyiwe nini?
Hali hii ilianza juzi, lakini jana ilizidi sana. Ndio sababu ilipozidi tukaona tuweze kuitoa hii habari kwa watu wa serikali kuu. Tukampigia simu RC wetu Bwana John, na kwa sababu ya ushirikiano wake na kazi yake ambayo anaitenda, ameweza kurauka na asubuhi na mapema sana na kuja kujionea yeye mwenyewe, na yote ambayo ameyaona yeye mwenyewe pia amejua kama kunahitajika chakula haraka sana ili inavyowezekana. Ingawaje ni mtu mmoja tu hiyo juzi ndiye ambaye ameweza kuchukuliwa na hayo maji na mpaka sasa tunamtafuta na bado hajapatikana.
Labda wameathirika ni watu wangapi?
Wameathirika watu takriban karibu wafike hata zaidi ya watu 4,000 kwa sababu mashamba yote yameingiliwa na maji kutokea Palayeni, Chuini, Mwalewa, Zirive, Magangani, Kiwegu, Kidomaya, kote katika hii wodi yangu yote wananchi wameweza kuathirika vibaya sana na chakula chao ambacho walikuwa wamekipanda kwa wakati huu ambao walikuwa wanakitegemea wakipata mahindi ya kutosha na kupanda kunde za kutosha, lakini kila kitu kimeweza kuangamia. Na tunakubali, tunajua hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini tunaisisitiza serikali kuu na serikali ya kaunti waweze kujitolea haraka sana ili waweze kuwaokoa wananchi wangu kwa wakati huu, kwa sababu hawana chochote hivi sasa, na wakati ndio huu mbaya ya hali ya uchumi, na sahihi hawana chochote, hawana chakula, kuku zao zimeenda, mbuzi zao zimeenda. Kwa hiyo naomba serikali ichukue jambo hili kwa haraka sana kuweza kuletea wananchi wangu chakula ili na wao waweze kujiondoa katika hii shida.
Naam. Shukrani kabisa.
Well, that is the situation here in Vanga Ward of Lungalunga constituency. Just leaders crying for help. Remember that one person was swept away the other day, and up and until now, his whereabouts are yet to be known, whether any retrieval has not been done until now. And according to them, they want the government to come in and help them with food aid and also health.